Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mmoja kati ya kiongozi ambaye alikuwa akigombea nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana mtaa Ulongoni A. Unaweza kujitambulisha kwa majina kamili ili uweze kufahamu, lakini pia
Yeah, mimi kwa jina naitwa Bwana James Abiudi Nyakisagane. Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, mimi ndio mgombea wa nafasi ya wenyekiti katika mtaa wa Ulongoni A, kata ya Gongo la Mboto, kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika mchakato wa uchaguzi huu tuliingia kwenye kinyang'anyiro cha kampeni na marehemu kwa wiki nzima, tukinadi sera zetu kwa wananchi katika vitongoji vyote vya mtaa wetu, tukiomba ridhaa ili tupewe nafasi tuweze kuwa viongozi katika mtaa wetu huu wa Ulongoni A. Sasa kilichokuja kujitokeza, mimi kama mgombea tulikuwa tuna vituo senta mbili kubwa. Senta moja ilikuwa kwenye shule ya sekondari ya Ulongoni A, na senta ya pili ilikuwa katika ofisi zetu za serikali ya mtaa Ulongoni A. Kwa hivyo asubuhi nilikuwa na mgombea, tukanywa naye chai, tukajipanga na mawakala wetu. Basi tukasema kwa sababu mimi niko serikali ya mtaa, yeye ashuke kwenye kituo chake cha Ulongoni sekondari. Basi tukafanya hivyo. Wakati zoezi sasa la kuhakiki mawakala linaendelea, kwa upande wangu mimi kule katika senta yangu ya serikali ya mtaa likaenda vizuri, lakini baada ya kama kupita lisali moja nikawa najaribu kumpigia simu kutaka kujua kwa upande wake yeye kule katika sekondari mambo yanaendaje. Akawa anakata simu, ananijibu kifupi, ananiambia katika senta yangu kuna matatizo, subiri kwanza. Nilimpigia mara tatu, ananiambia the same story. Lakini mara ya nne nikaona amenipigia yeye simu, akaniambia nakuomba mgombea, fanya haraka njoo kwenye senta yangu kuna matatizo. Sasa mimi kweli nilichukua pikipiki nikashanti faster nikaelekea kule katika wito ule. Baada ya kufika pale, kitu cha kwanza nilimkuta yuko kwenye hali kidogo kama ya jazba. Nikamtuliza, nikamwambia hebu tulia kwanza, kuna nini kimetokea? Akanionyesha hii karatasi. Nafikiri ndugu mtangazaji unaona huu ni mwandiko wa marehemu ukionyesha idadi za kura kila kituo katika vituo vidogo vidogo. Akaniambia bana, mimi nilikuwa ninafanya zoezi la kuchukua idadi ya wapiga kura katika kila kituo kama mgombea na wakala, ili nijue kila kituo kina idadi ya wapiga kura wangapi. Nilipofika kituo cha nne, askari wakanizuia, akiwepo askari magereza mmoja na hawa nadhani yule ni Suma JKT au Mgambo kama sikosei. Wakati nazungumza nao wale askari walikuwa wamesimama pembeni wananisikiliza mimi navyoongea naye. Wakati huo kura zinaendelea, akaniambia wamenizuia pia nisiingie ndani kama wakala, na ndio maana wananiona niko nje ya kituo. Mimi kwa hekima sikugombana na wale askari. Nikaona askari wao ni watu wa ulinzi wa usalama, ngoja nimuone msimamizi wa uchaguzi. Nikamfuata, kilikuwa ni kituo cha mlango wa kwanza. Nikaingia nikaongea naye, namkumbuka alikuwa ni dada mmoja hivi mweupe kidogo, maji ya kunde, si mweupe, maji ya kunde. Sikuweza kujua kufahamu jina lake. Kwa hivyo huyu niliongea naye nikamwambia mimi ni mgombea, nikajitambulisha, nikamwambia kuna wakala wangu na mgombea mwenzangu, lakini amezuiliwa mpaka sasa hivi kura zinaendelea, yuko nje. Wakaniambia basi hebu muite aje tuendelee na zoezi. Nikawa namuuliza kwa nini mmemzuia? Akaniambia kinagaubaga, akasema haruhusiwi kwa mujibu wa kanuni kuchukua orodha ya wapiga kura, sio kazi yake.
Mimi nikamwambia hapana, majina haya yanabandikwa kwenye mabango ili watu waifahamu, hata mwananchi wa kawaida kwamba hapa kuna wapiga kura wangapi, na ndio sababu yanabandikwa kwenye kuta za nani za matangazo. Kwa hivyo mnaposema yeye haruhusiwi, kuna kitu gani ambacho kinakuwa kimefichika hapa? Kuna siri gani? Kama mnabandika kwenye kuta za matangazo, mtu yote mwananchi anaweza kwenda kusema nataka kujilizisha kituo hiki na wapiga kura wangapi. Tukawa na dialogue, tunabadilishana mazungumzo. Nikaona askari wameitana sasa, akaja kama inchaji amevaa miwani, sikumfahamu, akawakusanya wote, akaanza kuwapa maagizo kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kuchukua orodha ya wapiga kura, na hiyo hayo ndio maagizo. Kwa hiyo wao askari wote wasimamie hilo kwa kinagaubaga, atakayefanya hivyo ni msimamizi wa uchaguzi tu. Sasa mimi sipendi kubishana na askari kutokana na jinsi ambavyo mimi nafahamu tempa yangu, na mimi naweza tukapigana kabali akatokea mengine. Mimi nikawa nadili na msimamizi wa uchaguzi. Basi msimamizi akasema hebu mlete. By that time wakati tunaongea tunabadilishana mawazo, mgombea marehemu anasikiliza. Tempa ikapanda baada ya kusema kwamba huyu anakudanganya, mimi hao wamenizuia na nimeandika, akawa ananionyesha maandishi. Nilipofika kituo cha 4 kati ya vituo 9 wakanidhibiti. Maaskari hawa hapa wamenizuia mimi nisiendelee na ile zoezi na wamenizuia nisiingie kwenye kituo cha mpiga kura. Basi mimi nikamfuata askari mmoja, namkumbuka kwa sura, alikuwa ni kijana mdogo. Nikamuuliza kwa nini mnamzuia? Sema haruhusiwi kwa mujibu wa sheria na kanuni, anaotakiwa afanye kazi hiyo ni msimamizi wa kituo. Nikamwambia na swala yeye kusimamia nani kula zake ndani kwa wakala kama wakala. Akasema basi mchukue muingize kwenye kituo chake. Baada ya mimi kutokea sasa pale. Sasa marehemu akawa anasisitiza wamenizuia, wamenizuia. Sasa pale marehemu katika tukio kama hilo nadhani tempa ikapanda zaidi. Sasa huku nyuma naambiwa polisi walimzingazinga, wakawa wanamshikashika, wanamzuia, sasa unajua mtu kama ni mgombea alafu anaona kabisa sheria zipo na yeye ni wakala anatakiwa afahamu. Kweli alipanda kitu kama nafikiri pressure, kama sikosei ni pressure. Basi mimi nilivyoona amezidiwa nikamtuliza sana, nikaona anazidi kupanda tempa, anaongea kwa nguvu afu anahema kwa nguvu. Ikabidi nichukue jukumu la kumpeleka hospitali. Mapolisi walikuwa wanamwangalia tu, akaanza kutoka povu mdomoni. Basi mimi nikamchukua nikampeleka hospitali.
Hapo wakati tukio linatokea alikuwa povu linamtoka mdomoni kwa mchoka mpeleka hospitali.
Hapana, pale povu lilikuwa limtoki, lakini alikuwa anahema kwa kasi sana. Alafu akawa kila anavyomsimamisha kama anakosa nguvu. Nikaona basi ngoja mimi nimchukue nimpeleke hospitali. Nilipompeleka hospitali, njiani sasa hapa wakati tunakwenda alikuwa anatoka jasho sana.
Lakini alikuwa anazungumza.
Anazungumza, anazungumza, ananiambia matukio kama hayo, askari wamenizuia, wamenisuka suka, hawakunipa haki yangu kama mgombea. Hakuwa na walaumu wasimamizi wa uchaguzi kabisa. Hakuwa na walaumu wasimamizi wa uchaguzi. Alikuwa anasema askari wa magereza na wale Suma JKT kama sikosea migambo na askari mmoja ndio walikuwa wanafanya kitendo hicho cha kuhakikisha kwamba atimize wajibu wake kama mgombea na wakala wa chama.
Ulifika naye hospitali gani ulifika naye?
Aliniambia yeye mwenyewe marehemu kuna dispensary ya karibu, kutokana na anavyojisikia nimkimbize, inaitwa Roma Dispensary. Nikafanya hivyo, lakini tulipofika Roma Dispensary hali ikazidi kuwa mbaya. Basi ndipo wale wakanipa rufaa, akasema bana mpeleke hospitali ya Mongola Ndege ya serikali, zahanati ya Mongola Ndege. Kwa hivyo wakati tunamsafirisha kutoka kituo A kwenda B pale zahanati, hapa katikati umauti kwa umemkuta. Kwa hiyo tulifika hospitali Mongola Ndege wakati mimi nilizani kazimia, lakini daktari alipokuwa amempima akasema bwana huyu mtu mmemleta hapa ameshafariki.
Baada ya kupokea taarifa ilikuwa kwenye hali gani?
Ameshafariki. Mimi
Hizo taarifa kwamba uliyemleta amefariki na mtu.
nililia sana, nilikaa chini pale udini. Nililia sana kwa sababu mimi ni binadamu. Asubuhi nimekunywa naye chai, tumepanga mikakati yetu kama mgombea mwenzangu. Basi matukio ya kisiasa tuseme ndio yamechangia kuondoa uhai wake, kama isingekuwa vile.
Mtu aina gani?
Huyu mzee kwa kweli alikuwa mcheshi, mpole, anazungumza na kila mtu, na hata alikuwa na jina wamemtunga marafiki zake, majirani, la Pimbi ndio ilikuwa maarufu sana. We Pimbi, na yeye anafurahi. Alikuwa ni mcheshi, mtu wa watu kwa kweli. Mtu wa watu. Hakuwa mkorofi wala mtu wa kupigana. Alikuwa ni mtu wa kupigania haki zake. Alikuwa anatambua wajibu wake kama raia mzalendo kwamba haki inatafutwa na kupiganiwa. Hakuwa mwepesi kukubali anapoona haki yake inapokwa, kuwa mpole na kunyamaza. Alikuwa ni mtu yuko tayari kwa mapambano kuhakikisha kwamba yeyote haonewi, alafu anapigania haki za wanyonge. Kwa hivyo hicho kitu ndio kilimsukuma mpaka tuko naye kwenye kazi ya ukada wa chama chetu takriban miaka karibu sasa 18 katika mtaa huu. Na safari zote tatu ambazo tunagombea nimegombea naye, amekuwa mgombea. Tumepoteza kwa kweli, hata mimi nasikitika, tumepoteza kiongozi makini, mtu ambaye alikuwa nguzo kwenye chama chetu.
Pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Asante.